Kwa mara nyingine tena, vijana wa kizazi cha Gen Z na wanaharakati wa haki wa Pwani wameandamana katika jengo la ubalozi wa Tanzania mjini Mombasa leo hii wakitaka kuachiliwa kwa mwanaharakati Boniface Mwangi na mwanahabari wa taifa la Uganda Agatha Haire waliozuiliwa nchini Tanzania.
Tunasema tutaenda Tanzania kufata wenzetu, tutaenda kuangalia kesi ya yule Tundu Lissu na tutafuatizia vilivyo. Mama Suluhu, your days are numbered, hatukuogopi. Sisi wa Tanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha, hatujawafukuza, wanauza na manjugu na makahawa, hatuna shida. Machungwa inakuja Kongowea, hatuna shida. Lakini mambo kama ni haya kudhalilisha kina Willy Mutunga, kina Hussein Khalid na maactivist wetu na Wakenya, basi tunasema enough is enough.
Wawili hao walizuiliwa walipokuwa wamehudhuria kikao cha mahakama cha koti kinachomhusisha kiongozi wa upinzani wa Chadema Tundu Lissu.
Nchi haiendeshwi na mabavu mama. Wewe kama mama unajua, kwa sababu wewe ni kiongozi kuanzia nyumbani. Wewe ndo unategemewa kwamba wewe ulete jamii pamoja, lakini inapokuwa wewe ndio wa kwanza kutenganisha watu haipendezi, kwa sababu si sifa ya mwanamke. Kauli yako ulioitoa kwamba sisi tumeharibu Kenya, sisi ni nchi ambayo tuko na demokrasia na tunaweza kujiexpress ili kutoa yale matakwa yetu ambayo tunataka ili kuwe na mabadiliko. Tunachokiona kwako wewe ni kwamba unafinyilia haya yasiweze kufanyika katika nchi yako kwa reasons ambazo wazijua mwenyewe. Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi, ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
Haya yanajiri baada ya rais wa taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan kujitokeza waziwazi na kukemea kitendo cha wanaharakati wasiokuwa wa taifa hilo kuvamia na kuingilia mambo ya Tanzania.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Hata hivyo, Gen Z wa Mombasa wamedai ipo haja ya kuachiliwa huru kwa kiongozi wa upinzani wa Chadema Tundu Lissu anayezuiliwa kwa kesi ya uhaini ili kuheshimu demokrasia ya Tanzania.
Kwa sababu Wakenya ambao walikuwa wameenda kusikiza kesi ya Tundu Lissu ambaye alishikwa na akabambikwa kesi ambayo haifai, haina maana ati ya uhaini. Tunasema hivi, Mama Suluhu, kama unataka ushindano, wewe mwachilie Lissu, mshindane kwa mada na kwa hoja. Kumweka ndani ni kumuumiza.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.